Hello, my name is Angel Nyigu, unaangalia PTV Tanzania. PTV Tanzania. What's poppin'?
Ila kikubwa kwenye hii mada ya Kajala na Bwana Rajabu Chitoli, mimi na mshauri kitu kimoja, Bwana Rajabu Chitoli aache ushamba. Wewe ulimuomba msamaha ukampa vile vitu, hayo magari, mmeachana, haitakiwi tena kumdai, haitakiwi tena kumdai hivyo vitu tayari, yani kishamaliza. Yani mimi nataka namshauri bi mkubwa asivirudishe, aving'ang'anie, ikiwezekana akampokonya hata yani kila kitu akampokonye, asivirudishe. Unavirudishaje hivyo vitu? Wewe ulitumia nguvu kubwa kurudi kwake, ukamshawishi na magari ukampa. Kuachana ni kupo. Sasa usitake tena urudishiwe zale magari sio nini, huo ni ushamba,
Kwani kudai vitu ambavyo ulimpa mpenzi wako ni ujinga?
ni upumbavu wa hali ya juu. Ushaona, ni upumbavu wa hali ya juu. Hujampa mfanyakazi wala hujampa sijui rafiki, umempa mpenzi wako, yaani kama yeye anavyokupa wewe penzi lake. Ushaona?
Nakupa Kajala wani hiyo.
Ndio ushampa sasa. Sasa kwa nini unadai? Aache ushamba, anatuzalisha watoto wa kiume. Sisi watoto wa kiume bwana tushatoga vitu, huwaga tudai tena. Tukiachana tumeachana.
Nakwambia lazima ndinga zirudi hizi.
Sasa zirudi, wewe si una hela? Si una hela? Tafuta vingine vitakuja, vile ushampa achana navyo. Kwa nini unadai?
Lakini nimeona mashabiki wengine wamempongeza Harmonize kwa kudai mali zake zirejee kwake.
Mali gani? Ana mali gani? Ukiona hivyo ujue kwangu pakavu. Yaani ana kitu kingine zaidi ya vile. Ushaona? Kwa najua nisipodai vile vitu nitadhalilika mjini.
We.
Ushaona? Wewe tajiri unaona pia anadai tena malenji yale, tajiri anataka vitu kama vile. Ushasikia matajiri wanafanya mambo kama hayo? Tajiri akitoa katoa. Tajiri sio utoe mmeachana tena wewe urudishie sio nini. Huyo sio tajiri, huyo muomba Mungu kama mimi.
Za kwangu hizo.
Basi atakuwa ni muomba Mungu kama mimi wewe. Mimi na wasiwasi yule ni muomba Mungu.
Kwa mtazamo wako Bwana Nabi Dangote, unadhani mapenzi ya aina hii yanaleta picha gani kwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Mimi sina imani kama alikuwa kuna mapenzi pale. Toka siku ya kwanza nilikuwa pale kwa kuna biashara. Ushaona? Kwa biashara imefanyika, biashara imeisha. Kwa hiyo sasa kama mkataba umeisha, kwa kila mtu anaendelea na vitu vingine. Ili kwa kama ni biashara ya mpira, unamsajili mchezaji kwa mkataba muda fulani, nakupa bana nyumba na gari nitumikie baada ya muda fulani. Kwa hiyo ilikuwa ni biashara, biashara ya bwana Chinga kujisafisha kwenye macho ya watu. Kwa sababu alichokifanya sio kizuri, alitaka kula kuku na mayai yake. Kwa katika kujisafisha sasa alikuwa anatumia nguvu kubwa ili ampate ule bidada ili ajisafishe yeye. Kwa baada ya kumpata, ndoto yake ya kujisafisha ikafanikiwa. Lakini sasa simsumbue bidada kutaka hivyo vitu, kwa sababu biashara yake na yeye alifaidika na huyu mwacha bi mkubwa naye afaidike. Kwa sababu ushafaidika, unataka kujisafisha, kusafisha jina lako, basi ushafaidika. Basi mwache na bidada naye vitu ulivyompa afaidike navyo.
Hii kauli ya Kajala kwamba aliwakosea wazazi wake kuingia kwenye mahusiano na Harmonize ni sahihi?
Kitu cha kwanza anabidi afanye, amombe radhi Mwenyezi Mungu.
Nani huyo sasa? Nani huyo?
Kajala. Kitu cha kwanza muombe radhi Mwenyezi Mungu, ndio alimkosea zaidi. Ni udhalilishaji mkubwa sana. Huwezi kurudiana na mtu ambaye kashamtaka binti yako. Unamtakaje huyo mtu? Unarudiana naye vipi? Ni udhalilishaji. Una mdogo wako naye atamtaka, kwa sababu huyu mtu kashakuwa ni fisi. Unaenda kuishi vipi nyumba moja na fisi? Ni mambo ya ajabu. Ni udhalilishaji mkubwa sana. Yaani na imani sijui ni nini, ila ni udhalilishaji mkubwa sana. Yaani mpaka nakosa maneno ya kuongea, ni udhalilishaji mkubwa sana ameufanya. Yaani hiyo haijasahaulika kwa sababu dunia ina teknolojia inatuhukumu sana. Kweli itaenda itaishi vizazi na vizazi. Yaani hata miaka ya mbele huku. Mimi siku nikizeeka nitawahadisia hata wajukuu zangu bwana. Ilitokea mwaka 2022 kulikuwa kuna msanii mmoja wa ajabu sana. Alimtembea na bi mkubwa fulani akamtaka na mwanae. Yaani kitu ambacho hakiwezi kusahaulika kwenye kamwe.
Historia hiyo.
Historia mbaya sana kwenye nchi yetu imetokea hiyo. Msanii mkubwa, kioo cha jamii, unafanya mambo ya ajabu kama hayo. Sasa watu wengine mtaani wajifunze nini?
Mimi ndio Konde Boy mimi.
Ni mshamba, ni mshamba sana. Ajibadilishe, abadilike, ni mshamba.
Kwa mtazamo wako ukimwangalia mwanamuziki Harmonize, Harmonize amefika viwango vya kutembea na mwanamama kama Kajala.
Kwa sababu mapenzi ni makubaliano ya watu wawili. Kwa hiyo kama alimlizia mwenyewe anaona ni sahihi, ni sawa. Kama hakumuona sahihi kwa wakati huo wameachana, yote ni sawa. Ila kwa Kajala ilikuwa kama anaona so level yake yule, alimstili, aliamua kumstili.
Kwa hiyo Kajala
Kutembea na mtu kama kutembea na mtu mshamba, unajua wenyewe anakuambia ushamba ni mzigo. Sasa ushamba ni mzigo, afu tena ukatembea na mtu mwenyewe, yani anayemiliki ule ushamba. Kwa hiyo maana yake inakuwa ni mizigo mara mbili. Utembee na mtu mshamba, afu utembee na yule anayemiliki ushamba. Kwa hiyo ilikuwa na mizigo mara mbili. Kwa hiyo Bi Kajala alibeba mizigo mara mbili.
tembea na mshamba
Alafu na anayemiliki ushamba.
sasa.
Ushamba. Umesikia mpaka nanilii kajitoa bwana.
Nani tena huyo?
Kijana wake yule Chinga.
Chinga naye kaondoka.
Kasha left. Bado muda tu mambo yakae open. Yaani swala la muda tu.
Kwa hiyo Chinga kaondoka naye.
Ni swala la muda.
Huyu Ibra.
Ni swala la muda.
Kwa hiyo Kajala ameondoka na Chinga ambaye ni Ibra naye ameondoka.
Nilikwambia kabla ya kufika 2023 Kajala atakuwa na mwanaume mwingine, range zitakuwa zimepotea, yule jamaa atabaki na ndonya, wakina Ibra tutafuta safari ya kwenda. Anakwambia kila, yani itafika muda kila mtu atatubu. Watu watanyooka hivi. Kwa kinachotokea sasa hivi ni muda wa kutubu. Haki inaenda kusimama kwenye haki. Ukweli unaenda kusimama kwenye ukweli. Kwa hiyo ni wakati wa kujua ukweli. Sasa hivi haiwezi kuongea kutokana tunamalizia mwaka, ila by January, February hivi kila kitu kitakaa wazi, utakubali maneno yangu na utaamini maneno yangu. Kasha left kijana.
Ibra
Kaona anachokitafuta akipati pale. Ushaona? Sasa nasubiri nini? Nyimbo haziendi. Ukitoa sijui nini haviendi. Kila kitu unachokifanya hakiendi. Akaunti yako ya benki hata laki huna. Sasa maana yake nini?
bado tu upo kwenye lebo.
Hamna kitu pale, ndio maana watu wengi wanakimbia. Leo meneja Mjerumani yuko wapi? Umepewa taarifa yake kaenda wapi au imekuwaje? Kaona hamna maisha. Anapoteza muda akielekeza vitu haviendi. Mtu anaisha kukohoa tu. Sasa unamuelekeza mtu fanya hivi anakohoa. Oh, oh. Ukimwambia hivi anakohoa tu. Oh, oh, oh. Sasa una faida yake nini? Mwelekeze mtu akuelewe, afanyie kazi, mfanye maendeleo. Unamuelekeza mtu namba moja, unamuelekeza mtu namba mbili, anaisha kukohoa.
Yoyo.
Sasa ni maana yake nini? Wewe nakupa nini sasa? Ukielekezwa elekezeka, usijifanye gugu. Unaambiwa mjuaji sana, mwisho wake anaingia kwenye shimo bovu.
Wewe ndo Konde Boy sasa.
Yaani mwisho wake mbaya.
Lakini Konde Boy anatamba sana kwamba mimi ndo Konde Boy, mimi ndo teacher, mimi ndo Makonde wa kwanza kabisa kung'aa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania.
Lakini kwa sisi wenye elimu na wenye utimamu wa akili hawezi kuwa ticha wetu, kwa sababu ni mtu mmoja mshamba sana. Mshamba sana.
Unampa nafasi ya ngapi mwanamuziki Harmonize kwa sababu sasa hivi tunakaribia kumaliza mwaka?
Mimi nishasemaga simtambui kama mwanamuziki. Mimi namtambua ni mtu tu ambaye gym trainer, yani ni mzururaji. Nilishakutajiaga listi. Kwa ukiangalia listi la wasanii wa mwaka huu waliofanya vizuri, huwezi ukamweka. Mfano Boomplay ishatoa takwimu wasanii waliopata streams nyingi: Diamond namba 1, 2 Rayvanny, 3 Marioo. Ndio wao unaona wasanii ambao mwaka huu kweli umetoa magoma ameiti. Diamond katoa 4 zimeiti. Marioo alitoa magoma yake Madia X manini ameiti. Rayvanny umeona kaperform mashow makubwa Expo Dubai, kafanya Tetema remix, katoa mangoma mikubwa. Hii Nitongoze unaona inaiti. Unaona? Ukija kwa Mbosso Khan katoa mangoma makali yanaiti, katoa EP kubwa Shetani sio kafanya nini. Ukija kwa Jux usiseme, katoa hii hapo hiyo albamu inatembea. Sio unanielewa? Ukija kwa Jay Melody mwaka huu ndo usiseme kafanya mabalaa makubwa sana. Ukija kwa Alikiba kazunguka sijui Europe kafanya mabalaa makubwa sana. Sasa huyo mtu unayemtajia yeye kafanya maajabu gani zaidi ya vitu vya ajabu?
Mwacha Kajala
Kafanya kipi kwenye mziki cha maana ambacho unaweza ukasema bwana alifanya cha maana? Hakuna.
kwenye albamu yake ya Made for Us.
Nyimbo gani unaijua? Nyimbo gani imeiti?
Hata moja mimi sijui hata moja.
Sasa unasemaje kafanya vizuri? Lakini nenda kwenye kwa Marioo, unaona bwana DX imeiti. Yaani Huko zilikuwa zinaimbwa asubuhi, mchana, jioni.
Sawa. Mwanamama Kajala ameachika sasa rasmi kabisa na mwanamuziki Harmonize. Unadhani Kajala afanye jambo gani sasa ili ampate mwanaume sahihi kwenye maisha yake?
Yaani kama Mungu amemvua nuksi. Yaani Mungu ameamua kumsafisha. Kwa hiyo na imani atamuonesha mwanaume sahihi ambaye anaendana naye na akafanya vitu vya maana zaidi kwa ajili ya familia yao. Yaani kama Mungu kamuepusha na hasadi, kamuepusha na mabalaa, kamuepusha na chuki, kamuepusha na matatizo. Kwa sababu kuwa na mshamba nao ni matatizo ujue. Kwa hiyo kama kule kaepusha na matatizo, anaenda kupelekwa sehemu salama zaidi.
Kajala huyo. Kwa hiyo Kajala sehemu anayoenda sasa hivi ni salama.
Salama zaidi, mwanaume anajitambua.
Hello, my name is Angel Nyigu, unaangalia PTV Tanzania. PTV Tanzania. What's poppin'?